Habari ndugu yangu.
Asala, Swaiba.
Nilikuwa naangalia bodaboda hamna jamani.
Boda wapo, ngoja nikakuangalizie. Boda hapo wapo sana, kosaje boda?
Aha, hebu niangalizie boda.
Boda!
Say, hold up, wait a minute.
Ngoja.
A few minutes later.
Unajua anacheka kwa nini?
Huyu hapa bwana.
Hii ni maajabu. Aha. Safi vizuri.
Huyu hapa bwana, kijana ndo huyu hapa.
Nani ndugu yangu tunaenda Tandale. Asante ndugu yangu.
Sasa ndio nishamleta. Nishamleta hapo.
Ndio nimesema hivi nashukuru.
Sasa yani sasa wewe naye hapa mjini naye upajui Swaiba. Yaani unaniacheje?
Kwa ajili ya nini yani?
Yaani ganji. Sasa nimekuunganishia mpaka umepata boda. Kwa sababu ningesema nikutupe ungehangaika mji wewe unajua Dar es Salaam.
Yaani ningeweka kwa boda.
Kumpata kwa ndo huyu hapa nimepambana.
Hebu subiri. Kwa hiyo mimi kosa langu ni kuulizia boda boda.
Bwana sio hivyo, si ganji kidogo na nini. Yaani wewe naye okay, hata sio kubwa.
Yaani ganji ya nini kunitia boda?
50,000 tu.
I wonder.
Mungu wangu. Shilingi ngapi?
50. Na ni mimi nitulize
Nani kutoka hapa hadi nani Tandale bei gani? 2000. Wewe unataka kutoka hapa mpaka pale ganji ya bei gani?
50.
50,000.
Asikia mtu anakula pande zake. Tamba pande zako, pande zangu hautambi. Lakini sio kwamba eti hivyo unavyotaka kufanya kiuni uni.
Sasa mimi na wewe nani muuni hapo?
Ni wewe ambao unataka kuna nia yangu. Brother, nimekutoa wapi? Huko. Umeona?
Yaani wewe na wewe mmepangana mpaka mnataka kukoseana nyinyi wenyewe. Wewe pale ni machinjioni pale kwenye ule mtimu.
Si kuna labda amepachanganya pale, sio machinjioni, labda tuanze kupaita saizi machinjioni.
Mjipange upya.
Saizi tupaite machinjioni.
Yaani umemwita hata mimi ningepiga mruzi.
Hapa juu ni mgeni wa da bana, pale sio machinjioni.
Ndo nasema hivi nisikilize, hata mimi ningepiga mruzi angekuja.
Si ndio maana ukaajiri watu.
Nani niyo mwajiri?
Si jamani, bwana, si umeniweka mwenyewe.
Mimi sijakuajiri. Mimi nimekuuliza bodaboda, ukasema zipo
Nikakwambia zipo, ndo hapa nikamfuata mtu huko mbali.
mbali kwenye ule msimu
Wewe unapaona karibu eh? Kumbe da hujaijua.
kutoka hapa na Tandale na hapa na nani angetakiwa lipo hiyo hela yote?
Wewe da umekuja juzi, kumbe hujaijua da.
Hivi kweli, hebu sikia ndugu yangu, nikupe 50,000. Hasi bora nilipie hiyo 50,000 niende Mwanza kwenye semina ya Magic Builder International.
Yaani unataka uende kwa semina nikutafutie nani?
Nini? Nimesema kukupa wewe hiyo 50,000 utakao unaita ganji, sio ganji, sawa?
Ganja yani kidogo.
Ni bora mara 10 nilipie usafiri wa basi niende Mwanza, sawa? Tarehe 8 mwezi wa 6 kuna semina ya Magic Builder, wanafanya semina na nani mafundi wa Mwanza, kuliko kukupa wewe.
Ndio nasema ni hapo sasa nikusaidie nini kwenye hiyo ya mafundi yani.
Huna cha kunisaidia.
Yaani okay, ujue shida wa bongo hamtaki kuwa wa kweli. Wewe nimechogundua ni kwamba una pungufu. Okay, pungufu una ngapi?
Sina hela zaidi ya 2000 ya kunitoa huyu kunipeleka Tandale.
Okay, lete hiyo 30 bwana, usiogope. Ni kawaida, najua huna 50, nipe hiyo nani? Hiyo 30.
Nini? Shida ni nini?
Yaani wazoea shida kwamba ni mimi. Yaani shida ni wahuni jao. Mimi ningekufanyia hata 20.
Mimi hapa niliongea na wahuni niliongea na wewe.
Ni hivyo enda kwa nimekutana na wahuni jao akasema wewe Masela vipi unatafuta boda?
Asa umekutana nao wewe.
Akasema ndio wahuni. Umeona?
Umekutana nao wewe, mimi sijaongea nao.
Nikawapa 5 5 5, akasema boda tunakupa ila unatuacheje? Ndio hiyo hapo ikafika paka nikamwambia ngoja nikaongee na msela wangu.
Kwa hiyo haya wewe ukawaacheje? Ambao ndo nani?
Msela wangu hapo.
Mimi sio msera, labda ulikosea, uliongea na mtu mwingine.
Na wachaji wauni jao. Hivi wazania wewe anaitaka mimi?
Nisikilize. Yaani wewe na waunijao kama hamna kazi ni bora mjiunge na mafundi Mwanza.
Kazi tunao si ndo kama hii hapa.
Hiyo sio kazi, huo ni utapeli.
Jamani.
Yaani mngejiunga wewe na waunijao, sawa, na mafundi wengine wote. Mwanza kuna semina tarehe 8 mwezi wa 6. Mahali ni kwa Tunza Beach, pale kuna semina Magic Builder, kampuni yenu pendwa kama uijui na wewe sogea.
Sasa sikiliza, mimi mbona nakusikiliza wewe unisikilizi. Dogo huyu aondoke tuongee man to man yani. Yaani unaniacheje?
Hamna wewe. Yaani hapo nishamaliza, sogea nipite. Dogo acha.
Twende dogo, msikaki tunapakia twende.
Unaenda wapi?
Si labda si una hela change hapo nataka ukanipe kombe ukatoe benki uka withdraw.
Sina huko mbele. Nika withdraw ya nini?
I don't. I wonder.
Huyu mwenyewe namlipa shilingi 2000.
Panda tuondoke bwana.
Hebu twende, wacha, twende.
Panda tuondoke bwana.
Sawa, twende.
Si hela ipo.
I wonder.
Sawa, kaa vizuri twende.
Ipo.
Ipo, kaa vizuri.
Sasa mbona unajibu hivyo?
Sawa, ipo, weka mguu vizuri, weka mguu juu anawasha. Ipo, twende ndugu yangu. Twende, hebu twende nikakupe hela. Panda nikakupe hela.
Ngani panda. Tangulia, tangulia.
Unanikaliaje kwa nyuma wewe? Tangulia, mimi sio mwenye hela.
Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.